Nikaambiwa watu hawa wananyanyasa watu wa Raisinyei. Kama mbunge nikasimama kabisa, vikao nilivyovifanya ninyi ni mashahidi, tukafanya vikao vingi pamoja, lakini nikaamua, sio kawaida kwa mtu wa kawaida kuamua kutochukua chochote ili upande wa watu wengine wacha wananchi. Mungu ni shahidi na ninyi ni mashahidi. Nilisimama na wananchi saa zote, ukatae ukubali, lakini katika uongozi bwana nasema ni mgumu. Ni mgumu kwa sababu wakati wa kutetea unaweza ukapata na unaweza ukakosa, lakini dhati ya moyo wangu moja ni kutodanganya maisha yangu yote. Nilisimama kama kijana wenu ninayejua shida zenu. Hata sasa naelewa, sasa naelewa bado. Wakati ule nilikuwa najifunza vitu vingi sana, lakini kabla sijatekeleza njozi, ukaja utetezi wa rasilimali zetu, kwa sababu tusisahau ukweli. Mimi ni bora niwaambie ukweli, ninyi mfanye maamuzi. Haiwezekani India ikaajiri karibu watu milioni 1 kwa ajili ya madini ya Tanzania, alafu sisi viongozi tunasema hiyo ni sahihi. Haiwezekani kodi isipatikane hapa wakati tunahitaji hospitali, tunahitaji barabara, tunahitaji shule, tunahitaji ulinzi wa nchi yetu, alafu tukasema ni sawasawa, wakati mali hii ni Watanzania wote. Rais wa wakati huo kupitia kamati teule ya Bunge, ambaye bahati nzuri mimi ni miongoni mwa wajumbe 11, na tulikuwa hatujakubaliana kwamba kuna kuongeza mita 200, ilikuwa ni mita 50 basi. Mimi ni shahidi. Ninaomba ridhaa hii tena, ninajua vyote vilivyotokea hapa. Wakati kabla sijatimiza njozi yangu nikaangushwa kwa kura kweli kweli, nikaondoka, nikasema njozi haijatimia, nakuja kutimiza njozi. Kuna mambo ambayo nimeyaona kama kiongozi na kijana wenu. Moja, mnakumbuka ile kampuni iliyoomba mara tatu, miezi karibu mitatu, mbona hamwaangalii kina mama? Mbona hamwangalii wazee? Wakaendelea kudanganya kudanganya, na mimi kama mbunge wenu nilisimama kabisa. Mnakumbuka pale Mererani akiwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu zangu, nimeondolewa ubunge, najua mengi, inawezekana nyie hamjui, lakini mojawapo mnakumbuka ile kodi ya wafanyakazi nini, vitu vingi. Mbunge nikasimama na wananchi nikasema hapana, haya ni maonevu, mengi yapo, na mimi kama kiongozi siwezi kusema, lakini leo nimepewa bahati na CCM kuwakilisha nchi yetu kama mbunge wa nchi nane. Ninazuia kauli nyingi, lakini natambua ajira ya vijana ni shida hapa. Kuna mambo yaliyofanyika hapa ambayo natamani sio kikao cha hadhara, hicho ni cha wazee na mbunge. Tutakaa tutarekebisha kwa pamoja, na kwa sababu serikali yetu ni sikivu na rais wetu ni msikivu sana, najua hii itakuwa ni neema. Mimi ninachosema kama mbunge, haiwezekani madini haya yakageuka yakawa laana kwetu. Madini haya yanatakiwa yatunufaishe mmoja mmoja, kina mama, vijana, wazee, Simanjiro na Tanzania nzima. Madini haya sio ya watu wa Simanjiro peke yake, ni Watanzania wote. Nipo tayari na mnanifahamu, nikisema nyeupe ni nyeupe, nyeusi nyeusi. Sijawahi kubadilika, sijawahi kuwa na rangi mbili. Ninaombeni ridhaa hii, mimi kama mbunge ninayependa watu zaidi yangu.